Kwa watu wazima ikiwemo sisi wote tuliokuwa hapa, mwaka jana kipi kilitupeleka hospitali? Watoto wenye umri wa miaka 5 zaidi na watu wazima, maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu ni asilimia 18.9. Takribani Watanzania 100 ambao walikwenda hospitali mwaka 2023, Watanzania katika kila 100 Watanzania 19 walikuwa au walikutwa na maambukizi katika mfumo wa hewa wa juu. Asilimia 15.8 maambukizi katika njia ya mkojo UTI. Kwa tumeiona pia katika 100 ambao walikwenda katika vituo vya kutoa huduma za afya, 15.8 au watu 16 walikutwa au waligundulika kuwa na maradhi ya UTI. Malaria tunaiona pia kwa watu wazima asilimia 6.9, shinikizo la juu la damu asilimia 5.6, vidonda vya tumbo navyo tunaona vinaongezeka asilimia 3.7, magonjwa mengineyo yasiyo ya kuambukiza. Lakini nizungumze la kisukari. Kisukari watu takribani 600,000, mahudhurio 652,455 au asilimia 2.5 yaligundulika katika mwaka 2023. Zamani miaka kama mitatu kumalija tulikuwa hatuoni kisukari wala shinikizo la juu la damu katika magonjwa 10 yanayoongoza kwa wagonjwa wa nje nchini Tanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa tutaelekeza lipi tumejiandaa kufanya.
Nukta TV.